Karibu sana. Najua umeshawahi sikia stori nyingi nzuri na zilizowahi kukuvutia, pengine na wewe kutaka kujaribu kilimo hiki cha tikiti, yaani kutokana na faida zake na maajabu yake. Leo nakusogezea upande wa pili kuhusu kilimo hiki, yaani siri iliyofichwa kuhusu maumivu na changamoto za uendeshaji wake. Unachokiona hapo ni changamoto, ni ugonjwa almaarufu fruit bursting, yaani kupasuka kwa tunda kabla halijafikisha umri wake wa kuweza kuvunwa. Unatokana na nini ama changamoto hii inasababishwa na nini? Zipo sababu nyingi. Mojawapo ni overwatering, yaani kuzidisha kiwango cha maji katika umwagiliaji. Ikumbukwe zao hili halihitaji mazingira ya joto kali ama baridi kali. Hivyo maji yanayomwagiliwa yanatakiwa yawe katika balance ama uwiano sahihi. Maji yakizidi yanapelekea pressure ndani ya hili tunda dogo, hivyo kushindwa kuhimili pressure hiyo na kupasuka. Sababu nyingine ni kutokana na magonjwa ya fungus za ardhini, yaani sehemu uliolima kama ardhi yake ina fungus wengi, fungus hawa wanapelekea tunda hili kukosa shape yake ya asili na kuathiri gamba la tunda hili, ambapo tunda likipata pressure mbalimbali za joto kali ama maji kupitiliza litashindwa kuhimili pressure ile na kupasuka. Lakini sababu nyingine ni kutokana na wadudu waharibifu tunda linapokuwa dogo, yani wale wadudu ambao wanatoboa matunda ama wanyama wadogo wadogo ambao wanaweza wakalichubua ama kuliathiri tunda hili likapoteza ile shape yake ya asili, hivyo kupunguza uwiano wa tunda lake wa tunda hili kutanuka. Kwa hiyo linapopoteza shape ya asili ama uwiano wa tunda kutanuka, linasababisha pressure ndani ya tunda, hivyo kupelekea tunda kupasuka pale linapozidiwa na pressure kama za joto kali ama maji mengi. Changamoto hii ni hatari sana na inaweza ikamfanya mtu akajutia kilimo cha tikiti asije kutaka kukisikia tena, lakini ni changamoto ambazo zinatatulika kwa urahisi sana ukizingatia vigezo na masharti ya kilimo hiki. Asante, subscribe channel hii, weka comment yako, tupe uzoefu wako ili na sisi tuweze kukuletea video hizi nyingi na nyingi zaidi zenye kupeana maarifa kuhusu kilimo mbalimbali na fursa nyingine katika mazingira yanayotuzunguka. Asante sana, we ni mtu wa maana sana kwetu. Karibu tena na tena.